Nimuone.
Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
Mathayo 9 mstari ule wa 37. Wangapi wako na Biblia katika ibada mchana huu wa leo? Naomba watu wakaketi tuweze kuondoka. Hivi ndivyo Biblia inasema. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Mathayo 9:37. Ndipo aliwaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Soma na mimi Revelation, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sura ile ya 7 mstari ule wa 9. Baada ya hayo nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Kanisa, tunainua mikono yetu na tunampigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Makofi, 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 makofi mengi mazuri. Nataka niongee na maisha ya mtu, niongee na kanisa na mwili wa Kristo, ujumbe unaosema unamfaa Kristo. Mwambie mtu, wewe unamfaa Kristo. Wewe una value kwa ile kazi Kristo ako nayo. Wewe unamfaa, yaani wewe ni faida kwa ile kazi Kristo anataka kufanya na anaendelea kufanya. Wewe ni mtu wa muhimu. Wewe umesimama katika nafasi ya muhimu. Yesu Kristo anakuhitaji. Yesu Kristo ana haja na wewe. Yesu Kristo kuna mahali anataka umsaidie. Yesu Kristo kuna mahali anatafuta kusimame mtu wa aina yako. He has a mission and he has a vision. Yesu Kristo ako na maono ya kwamba kule mbele kuna kanisa, kuna bibi harusi ambaye ndiye kanisa atakaye peanwa kwake, watu waliokoka na wakakataa dhambi na wakamuishia Mungu. Makabila yatasimama, mataifa yatasimama. Biblia inaelezea taswira ya watu wengi watakaosimama mbele za Bwana, watu ambao hakuna mtu anaweza akawahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, Watu wa kila taifa, all the nations of the world, na kila kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe. Hawa tayari ni wale ambao wanaingia paradiso, si wale wanaosimama wahukumiwe. Hawa tayari wana matawi ya mitende, wamevishwa mavazi meupe mikononi mwao. Hawa ni wateule. Hawa ni watu waliofikishiwa injili siku moja na mtu. Hawa ni watu waliopelekewa injili kwa manyumba zao na mtu. Hawa ni watu ambao tunaweza sema ni product ya mtu kama mimi. Nilisimama mhubiri nikahubiria watu. Sasa hawa watu wanatajwa hapa ni product ya ile kazi wachungaji, wainjilisti, manabii na mitume walifanya. Akaenda crusade, akaenda kanisani akahubiri. Hawa ambao sasa tunawasoma wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Bwana, wamevikwa mavazi meupe, wana miti ya mitende katika mikono yao. Hawa si wahukumiwe, hawa tayari wamepitishwa kwa hukumu na wakafaulu kuingia paradiso. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inaiweka wazi kwamba ni watu wengi ambaye hakuna mtu anaweza akawahesabu. Yule aliyesema kwamba eti mbinguni kulinjaa alikudanganya. Yule mtu alikuambia kwamba mbinguni hakuwezi kuendeka alikudanganya. Mfungulie Ufunuo wa Yohana mahali tumesoma, muulize na hii nayo. Sasa Yesu Kristo anataka aokoe watu, anataka injili iendee watu wengi, anataka habari za toba ziwafikie watu wengi, lakini yeye mwenyewe ambaye aongeangi kwa niaba ama kwa ajili ya kuongea tu, akiongea ana maana ya kwa nini anaongea. Akiongea ako na maana ya kwa nini aseme hivi. Akiongea ameongea. Anasema ya kwamba basi kazi ni nyingi katika shamba ya Baba yangu, lakini watenda kazi ni wachache sana. Ni kumaanisha kwamba Yesu anamaanisha, ama kwa neno ingine anasema kwamba watu ni wachache wale ambao wanajitolea kufanya kazi ya Baba yangu. Watu wako, Baba yangu ameumba watu, ana watu wengi kweli, lakini ni wachache wale ambao wako available for him. Watu wako duniani lakini wako busy, wako busy na mambo mengine, hawataki kujiavail. There is no availability ya Mungu akawatumie. Watu wako kanisani, hata hivi ninahubiri, kuna watu wengi sana kanisani. Kwaya haina watu, lakini kuna mtu yeye amekaa tu, haezi ingia kwa kwaya. Asharin haina watu wa kutosha, lakini yeye ako radhi hata asinzie kwa hiyo kiti. Akifika ni kama amefungiwa hapo na sparkle magnet, hawezi amuka. Hata mtu akaanguka hapo kwa miguu yake, atainua tu miguu hivi. Yaani kuna waungwana wengi katika nyumba ya Mungu. Kuna watu wengi wa mastarehe katika nyumba ya Mungu. Kazi ni nyingi, yenyewe yaharibika, na watu wako na hawataki kuifanya. Katika shamba la Baba yangu mazao ni mengi, the harvest is in abundance, but very few laborers are available to do the job. Watu wako wanaweza wakashikana mikono wakaomba, Kwa ajili ya huyo mchungaji, wakaomba kwa ajili ya huyo dada mwenzao, wakaomba kwa ajili ya hiyo project ya kanisa, wakaomba kwa sababu ya hiyo kanisa yao, angalau Mungu awasaidie, awabariki, awatende mema, waweze kuachieve agenda na targets za kanisa kwa kipindi kifupi, lakini wako kuonekana, hawako kufanya kazi. Usijaribu mwambie ndugu, si uingie kwa kwaya. Yale macho utatolewa ni kama ngololi. You see, sometimes eyes speaks louder things that our mouths shy off to say. Kuna mambo mdomo huongopa kusema, lakini macho inaweza ikasema. Jinsi vile mtu amekupiga macho tu, mdomo ungesema ninakikushika naweza nikakuchinja, lakini anafunga macho ndio ina communicate. Dada, unjazeeka vile, siuingie kwa kikundi cha kucheza tu. Inua baba, inua baba, inua baba, inua. Hata haina stress. Inua baba, mwanzo unafanya exercise tu kabla wash praise haijaisha. Inua baba, inua baba. Jaribu mwambie dada afanye hivyo. Nafikiri sina mambo ya kufanya. Unafikiri sina kazi za kufanya? Unaniambia kama nani? Sasa unapata kwamba kanisa iko na watu, lakini watenda kazi ni wachache. People are not available. Watu hawako wafanye hiyo kazi ya Mungu. Watu wengi wako kanisani wakae tu. Wapendwa, tunatafuta watu wa kuomba usiku. Huyu pasa naye amezidi. Mimi nitoke watu nao unjaribu. Nitoke kwa usingizi mimi niende kupiga upepo ngumi. Najua maombi ya usiku si ile ya si ile smart smart. Fire, catch fire, fire, catch fire. Kupigana na upepo usiku. Sema hiyo mimi siwezani. Katika nyumba ya Mungu kazi ni nyingi za kufanywa. Hii mojawapo ya kuhubiri ni mojawapo. Lakini tunafikiria kuhubiri tu ndio kazi ile kubwa. Kazi ziko nyingi. Kuna watu wagonjwa hospitalini, watu wao waliwatupanisha kwa sababu ametibiwa haponi, tupwa huko health, aozee huko. Wahitajika mtu awe na moyo aende akatembelea watu hao, mtu ambaye hana tumaini. Dakika zako 5, you can save somebody. Unaweza ukafanya mambo makubwa. Na wewe unaleta tu ripoti kwamba pasa, nilikuwa hospitali fulani, niliingiwa tu na mzigo, niende nikaombe na wagonjwa. Na nilipoenda daktari akaniruhusu, nimeomba na wagonjwa, nimeombea fulani, lakini hana mtu wa kumpelekea unji. Tunaweza fanya nini? Lakini watu ni waangwana, watu wanakimbizana na mambo yao. Wale wako kwa biashara, anahesabu hiyo siku faida haikuingia mzuri, ako mbioni. Yule wa kuajiriwa akitoka kazi anasema amechoka sana. Sasa kwani wale wataunda na wale watamfanyia Mungu kazi ni wale hawana kazi, ni wale hawana biashara, ni wale hawana watoto. Tangia upewe huyo mtoto na Mungu. Kuna ushirika wa mama, mtoto wangu anja koma, tunaenda kwa mama fulani, mtoto wangu asikisani na baridi, kuna mvua. Yaani sasa wewe umepata sasa Reason, mtoto, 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 mtoto. Kwa hivyo Mungu alikosea kukupatia mtoto? Uliza mtu, Mungu alikukosea kupata mtoto? Dada, ulienda wapi? Ushirika wa mama. Ah, bwanangu alikuwa nakunja. Ah, okay, sawa. Siku ingine wamama tunaenda watuliseni nini nini, tuna ushirika wapo. Dada fulani Felistas, tunaenda, bwanangu anakunja, bwanangu anakunja. So it's like you are saying siku ile atakuwa hanji ndio tu ninaweza nikafanya kazi ya Mungu. Hivyo ndio unatuambia, na sisi unaambia Mungu. Kuliendanje? Mbona haukupatikana kwa practice ya kwaya? Wajua hiyo siku babake Mboi alitaka chapati na maharage, na si unajua siko na kazi nyingi ya kufanya. So unasema ya kwamba pesa ipotee ya chapati na maharage, muwe mnachemusha tu sima na katashingo, maana hiyo haina kazi nyingi. Hivyo ndio that is how you are telling God. Hatustahili kuwa na visababu vyovyote vile vya kutoka, vya kukosa kupatikana ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yesu anaanja na baba wewe. Yesu anaanja na mama wewe. Yesu anaanja na kijana wewe. Yaani wale watu wengi wanaosimama mbele ya kiti cha Mungu cha enzi, watu hao watafikiwa na injili kwa sababu ya kitu wewe unafanya kanisani. Ukipatikana ufangie, mimi pasa sitaweka mawazo yangu kwa kufangia. Najua kuna mtu anapatikana anafangia. Mawazo yangu yatafunguka kwa usafi wa kanisa, nianze kufikiria kitu ingine. Lakini unapata kwamba wachungaji wetu tumewatai kwa tu vitu tundogo tundogo. Ni kama hiyo kanisa ni ya watoto tu, hakuna watu wazima. Yaani pasa hako huko afangie choo, pasa hako huko angalie kama manji iko. Hakukupatikana mtu jameni. Unapata kwamba the pastor is the only human being in that church who is loaded and overloaded. Ibada itaanza saa 4. Si inaanza saa 4. Sasa wewe umekunja msafi na hiyo marembo yako yote. Yule aliyekupangia kiti na akakupanguzia vumbi ni nani? Utakunja kukalia kiti inakaa nje. Why do you always come to church late? Yaani wewe tu wewe lazima tu wewe uongezee 5 minutes. Hiyo saa 4 5 minutes. Yaani lazima tu. Alafu unakunja midomo sasa. Hata tukianza maombi unaanza zile cosmetic prayers because glory to God. Bwana nisaidie. Ana unaongopa vitu zingine huku sisiende. Na matatizo dada yetu wewe. Ni sawa umekunja dress properly, uko smart, lakini kiti ile unaenda kukalia iko safi? Na kama iko safi ilipanguswa na nani? Na ikifika saa 6 unaanza kufanya hivi, yani unionyeshe time imeisha. Hata saa hii kuna watu washaenda nyumbani, ibada yao imeisha. Na ninashukuru pia kwa hao ambao wanakuja na time zao. Siku ingine Mungu tu atawasaidia. Sasa nitafanya nini? What do I do? Nitafanya nini? Siku ya Saturday Pale kwa mbana order of services. Wewe kwani haukuwahi kusoma hapa Saturday group meetings? Unjawahi soma pale church yenu weekly services? Wataka kujifanya unjawahi ona Saturday ni group meetings hapa. Group meetings kweli? Sato group meetings. Hizi group meetings huku ndio tunatoa watu wa kazi, ndio tunapata watu wa kwaya, ndio tunapata dancers, ndio tunapata Sunday school presentations, ndio tunapata wainjilisi, ndio tunapata school and colleges ministers, ndio tunapata hospital ministry ministers. Huwa uko wapi? Uliza mtu Saturday, wewe huwa uko wapi? Sato, wewe huwa uko wapi? Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama imara, imara daima. Nitasimama imara, imara daima.
Do you think you are safe when Jesus ni kama inauma moyo wake kwamba sina watu wa kufanya kazi? Hivyo ndiyo Yesu anasema, watu wako wanaitwa wa baba yangu, lakini wachache sana wanaanja na kufanya kazi. Wewe, do you think Yesu akiwa na hiyo uchungu katika moyo wake, unafikiri maisha yako itakuwa sawa? Ingekuwa ni fire, kila mtu wako, hata sandaka singekuwa zimejaa hapa. Leo nimekunja na topic kwamba UNAMFAA KRISTO. Kristo anaanja na wewe. Kristo anaanja na wewe. Kristo anataka akutumie. You see, wanadamu itabidi muache kucheza na Mungu. Angalia hii kanisa. Wale watu tunaweza sema wa umri wa makamu na wamekuwa na umri mkubwa ni wachache sana, hawafiki 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ikiendelea endelea miaka 5, miaka 6, ndio utaona watu wakianza kukunja mpaka hawe na asha wawili wamshikililie. Baada ya kupiga maisha sasa, umechapa mileage almost yote, sasa ndio unakunja kwa Mungu ukiwa umechanganyikiwa, hata unjui unaenda kukalia kiti gani. Si watu wanje kwa Mungu, hata masaa wanaweza wakacheza. Saa ile uko na nguvu, hata Mungu afurahie nguvu yako. Why do people wait until they are so old? They are too old. Ndio wanakunja kanisani. Unacheka hapo. Ngonjea, ngonjea hii kanisa ifike 6, 7 ikielekea 10 years. Utaona tumeanza kupata watu wanaenda hivi. Mayo tuende pande hii. Unamwambia muende hivi, anaenda hivi. Na sasa ndio analetwa kanisani. Hajawahi enda Sunday school, hajawahi sikia injili, hana tabia za huko kanisani, ndio mnaniletea yeye. Yaani amalizie mileage sasa kanisani. Shambani mwa baba yangu kazi ni nyingi, watenda kazi hawapo.
Can you be available for God? Unaweza ukapatikana kwa ajili ya Mungu. Can you avail yourself? Unaweza ukajipeana useme ya kwamba mimi nitamtumikia Mungu, mimi nitapatikana katika nyumba ya Bwana, mimi nitapatikana katika nafasi kunapohitajika mtu, mimi nitapatikana. I will be available. I will avail myself. Nitajipeana kwa Mungu, nitapatikana kile kinahitajika kufanyika, mimi nitafanya. Tunaweza tukapata watu wa aina hiyo mchana huu wa leo, kwa maana kungali kunatafutwa watu wa kazi. Hata hivyo mumeingia ingia vikundi, kazi haijakamilika bado. Bado kuna sehemu nyingi sana hazina wahuduma, bado kuna sehemu nyingi sana hazijapata watenda kazi. Oh my Lord, na wewe ambaye uko katika nyumba ya Bwana mchana huu wa leo, ninakurai kwa kile ambacho unafanya, Mungu akusaidie uifanye na mikono miwili. Na wewe hauna kitu unafanya, usikae katika nyumba ya Mungu bure. Kunahitajika watenda kazi, kunahitajika watenda kazi. Ushers, where is the teacher? Mwalimu wa Sunday school. Kuna vitu naona sipendi na watoto wako. Hapa hakuna mtu, si usher mmoja akae hapa, mmekaa watatu huko nyuma. Take care of the kids. Katika shamba la Mungu kuna kazi nyingi ya kufanywa, lakini hakuna watu wa kufanya. Tips. We, huku tumepanda ngia. Kuna tips, eh? Jesus Christ needs me. Sinihubiri na hizi notes zako ni mzuri. Naomba unipatie kitabu yako. Nipe kitabu yako. Nipe tu, usinicheleweshe. Hii ni mzuri sana. Jesus Christ needs me. Okay. Mimi sihubirii kanisa yote na kuhubiria wewe mtu binafsi. Kama vile mimi si pasa eti uniite pasa wetu, pasa wangu, na utafute jinsi ya kukaa na pasa wako, si Mungu wetu, Mungu wangu, na utafute jinsi ya kukaa na Mungu wako. Huyu amejitoa katika kanisa yote, akaanza kujiongelelea yeye, asema tips, Jesus Christ needs me. He has a mission and a vision. Hii ni nzuri. Many people are reluctant in the church. They are busy doing nothing. These are good notes. They are busy doing nothing. Busy bodies. Uende ukunywe kwencha, ukunywe chai pande hii ingine, ukule mambu pande ile ingine. Lisali moja limeisha la worship. Ukitangatanga tu, yani hauna maamuzi na hauna uchungu na maisha yako kwamba nataka hii maisha ifike mahali fulani. Back to our topic. Unaona kama unaweza ukaanza kumfanyia Mungu kazi. Tunataka security. We don't have. Men who are available, they are not ready to do it. Tunataka wamama watakaolala kanisani kama Hana, wakililia Mungu, wakisema tungetaka kuona Baba, tungetaka kuona ukimsaidia pasa wetu. Kwani wewe hauna uchungu na pasa wako? Mwisho uliombea huyo pasa lini? The church needs intercessors. But kuna mtu ako available for that.
Ulimwengu wa simu nyingi, watu wakikaa mahali ameanza kuchati. Sasa hata hiyo masaa ya kufikiria vitu kama hizo zitatoka wapi? People are so busy for God. People are not ready to work for Christ. Watu hawako tayari wamfanyie Mungu kazi. Wale wana mahitaji wanataka kuombewa. Atoka huko. Asema inua mikono yako mbele za Mungu. Unainua na list. List iko na items 21. Yaani wewe saa yote ni Mungu tu, nifanyie hii, nifanyie hii, nifanyie hii, nifanyie hii. Wajua saa zingine hata wewe be fair naturally. If a fella just comes to you kukuomba vitu, leo amekuomba machungwa, kesho amekuomba mapera, hiyo siku ingine amekuomba chumvi. Yaani yeye anakuombanga tu, na yeye hakuna siku yeye anakuuliza na wewe kuna mahali ungetaka nikusaidie. Asa Yesu anasema, jameni, kuna mahali na mimi nataka munisaidie. Kuna mahali nataka munisaidie. Nataka muende Mkwanjuni muweke crusade huko. Nataka munisaidie muende Kakuna muweke crusade huko. Nataka mkeshe mkiomba kwa sababu ya mji wa Mariakani. Kuna mambo Mungu na yeye kupitia mwanaye Yesu Kristo anataka tumsaidie. Are we ready? Do we have time? Yote ni kupeleka tu list. Naomba nipate nywele za green. Mara hii nataka nywele za green. Oh Baba, nisaidie na pesa. Nikiwa na pesa nitanunua hizo nywele za farasi za green. Ukitoka hapo, oh Mungu nisaidie, nataka kupachika yale makucha sijaiona kanisani, ile mrefu kabisa, ili wanjue mimi ni mtumishi wako. Hiyo ni maombi pia. Unatoka hapo, Mungu nisaidie, nikivaa ile nguo yangu mpya nitokelezee mzuri, waone washangae, wanjue umenibariki. Lisi pia ya 21 times, ya 21 items, lakini pia items ambazo hazina mpangilio, hata zimechanganyikiwa zenyewe. Hiyo ndio mambo mengi watu kanisani wako nayo. Nifanyie, nitendee hii, ninaomba, ninaomba, ninaomba. Na halafu wanatumia Mathayo 7:7. Ombeni mtapewa. Hiyo ingine inasema nini? Hapana. Tafuteni na mtapata. Kama mmetafuta na haikupatikana, enda kwa hiyo mlango, ngonga mbisha hapo sasa. Sasa ni sawa. Mwenye pia alisema hivyo, anasema kuna pahali, kuna sehemu nataka mnisaidie. Kuna sehemu nayo tumsaidie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you available for Christ? Yeye akikuangalia anaona unamfaa, anaona unaweza ukamsaidia, ukasimama katika nafasi fulani ambayo inahitaji mtu. Je, wewe uko available? Je, wewe utapatikana? Je, wewe utajitolea? Ama wewe ni wale tu wa kuomba, nitendewe hili, nitendewe hili? Ukikaa kanisani mtu tu akupatia Mungu list, utachelewa na kufika kule ambako unastahili kufika. Lakini ukiwa mtu ambaye unafanya kazi ya Mungu katika nyumba ya Bwana, vifungo vyako vitakatika haraka haraka na utajipata mambo yako yanaenda haraka haraka. Utapata tu uko na watu wenzako wapendwa wanalia hivi, wanalalamika hivi, lakini we unaona ni sawa, lakini mimi kuna vile tu naona mambo yanaenda, si kwami, sikai pale nilikuwa jana na juzi, Ninaona ninaenda, ninaona ninaenda. Tukubali kufanya kazi ya Mungu. Tukubali kuingia katika shamba. Tukubali kuingia katika shamba. Anaingia katika shamba, anjali kuchafuka. Mwanzo amevaa gumboots na akavaa manguo makuu makuu. Moyo wake ni kufanya kazi ile ambayo inapatikana. Tusiwe watu wa kuchangua, tusiwe watu wa angwana. Anaingia hapo ana panga yake, anaingia hapo ako na limuti lake la kushika hizi matawi na kukata miti ile ya kukatwa. Kama ni kulima, ako tayari alime. Ni mtu ambaye ako tayari kumfanyia Mungu kazi. Mwambie mtu huu usingizi wako nao. Tuingie katika kazi ya Mungu, tuingie katika shamba la Mungu. Kuna kazi zinahitaji watu, kuna kazi zinahitaji watenda kazi katika nyumba ya Bwana. Jameni tujipeane, jameni tujitolee, jameni tupatikane, tukamfae Kristo, tukamfae Kristo, tukamfaidi Kristo. Anataka kukutumia, anataka kunitumia, lakini shinda ni kwamba hatumpatii hiyo nafasi, hatumpatii huo wakati. We are not availing ourselves. Wajua ni jambo moja kuwa huko na ni jambo nyingine kujiweka tayari ufanye kazi. Amesema watu wako but doing nothing. Uko tu lakini you are not doing anything. Can you start doing something today? Unaweza ukaanza kufanya kitu leo. Unaanza ukaanza kufanya kitu leo. Unaweza ukaanza kufanya kitu leo. Sikae katika nyumba ya Mungu bure. Anza kufanya kitu leo. Uliacha ile ya hospitali. Rudia. Najua uliacha maana hunipatii ripoti. Siku nyingi sijasikia ukiniambia pasa nilikuwa health, nilikuwa mahali fulani. Uliza mtu sasa, wewe huu unafanya kazi gani? Hivi sasa umekaa hapo, kazi yako ni gani? Ongeleshana tu mshirika na mshirika. Muulize mtu, wewe kazi yako ni gani? Si watu waongee, muulize mwenzako kazi yako ni nini haswa kwa hii kanisa? What is your work? Kwa hii church yetu kazi yako haswa ni gani? Amesema kazi yake ni gani? Kumekunja mtu tu akakunja na mambo yake. Nimelalia juu ya mwamba, nimelalia. Nimelalia juu ya mwamba, nimelalia. Sijui hapo pengine wanaenda. And now everybody macho yote sasa iko kwa kulalia mwamba. Mtu wa juzi tu, nimelalia juu ya mwamba. Na unaona vile inashika moto. Unaona vile inashika moto. Si ametupata tukiwa tu hapa. Akaangalia hapa kuna ngapo hapa. Akaingia. Ameingia hapo, hamuwezi mkamng'oa hata mkataka. Maana kuna vile anafanya, kila mtu anafanya hivi. Napata kichwa hivi. Nimelalia juu ya mwamba, nimelalia. Nimelalia juu ya mwamba. Tafuta kitu ufanye katika nyumba ya Mungu. Kwa maana katika nyumba ya Mungu na shamba la Mungu kazi ni nyingi, na kuambia kazi ni nyingi. Unaweza ukatuhudumia kupitia mashairi. Wasema mimi nina presentation, mimi nitawakarilia shairi. Unatumia tu vifungu vya Biblia, una come up na shairi yako. Hiyo ni huduma. Oh my Lord, nafasi ni nyingi sana. Nafasi haiko kwa praise and worship peke yake. Nafasi haiko kwa praise and worship peke yake. Haiko kwa dancers peke yake. Kuna nafasi nyingi sana. Including nimelalia juu ya mwamba, nimelalia. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri.
Yesu anafanya mambo haya kuwa mazito, huwezi kuyalenga na huwezi ukayaacha namna hiyo. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Aachi tu kwa kusema watenda kazi ni wachache, ana emphasize there is a requirement, there is an urgency. Kuna haja ya kumuuliza Mungu mwenye mavuno na mwenye shamba apeleke watu wengi katika hilo shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo huwe available, Mungu anataka kukutumia leo hii upatikane. Jiavail, present yourself kwamba wewe unaweza ukatumika, kwa maana Mungu anataka kukutumia mchana huu wa leo. Mungu anataka kukutumia kuanzia siku hii ya leo. Ongea na mtu mwambie kwamba kuna kitu ninaelewa, kuna kitu ninaelewa, kuna kitu ninapata hapa, kuna kitu ninapata hapa. Kuna watu wengi wanapotelea kwa ulevi. Si kwamba wanaupenda huo ulevi sana, hawajapata mtu wa kuwaongelesha severally. Maana hata wewe haukuhubiriwa siku moja na imani ikajengeka hiyo siku. Umehubiriwa, umehubiriwa. Mwanzo wewe ulikuwa kichwa mang'aa sana, ukahubiriwa mara nyingi, ndio ibada ikajengeka ndani yako, imani, na ukaokoka. Kuna watu wako kwa ulevi because of depression. Wanataka mtu aende awaambie ya kwamba kunaye mmoja anaokoa, kunaye mmoja anaokoa. Tumaini haijakufa, kungaliko tumaini. Kuna Yesu Kristo, ukimpokea ukiokoka, anakupatia tumaini kweli. Anaachana na mboko zake, anageukia Yesu, anaokoka na anakuja kanisani. How many times tunapita hiyo kwa mama pima, huko kwa pombe, hata tumeshika mapua namna hii, sema mtaenda jehanamu nyinyi, endeleeni na kulewa. Unaenda unakutana na watu wa bangi na sigara, wanasema walianza kuchomekea huku duniani. Wajizoeshe na mapema. There is more than that. Ya kuambia kwamba ndugu, habari yako, tunaweza kukunywa chai hapa, ama unatafuta nafasi na yeye, unamuongelesha, unamwambia habari njema ya Yesu Kristo na ya wokovu. Sunday unakunja na mgeni, na kumbe ile nguo amevaa hata ni wewe umempatia, maana zake zote ni vinyasa za kutoboka. Mlevi umemhubiria, ameona akunje kanisani, amependa huyo Mungu wako. Tukifanya hivyo kila Sunday, kila Sunday mtu anakunja na mtu mmoja mmoja ambaye amemhubiria habari za Yesu Kristo. Yesu atakuwa na furaha na sisi ama hatakuwa na furaha? Katika shamba la Mungu kazi ni nyingi, lakini watu wamefold their hands. Ninakuencourage leo, jaribu unfold your hands, uanze kuingia katika shamba na uanze kuchapa kazi. Kunahitajika wachapa kazi. Kunahitajika wachapa kazi katika shamba la Mungu, na ninaona wewe wahitimu kuwa mmoja wao wachapa kazi. Kama unaona unahitimu, sema ya, sema yes, sema amen. Katika shamba la Mungu kwahitajika wachapa kazi, kwahitajika watu ambao wana roho ya kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Hata kwa kikundi chako tukiangalia, tunaona kwamba una roho ambao inaashiria ama inasema ya kwamba mimi ni mchapa kazi. Wanjua unaweza ukawa pia kwa kikundi uchape kazi, lakini bwana We ni ile ya kulalia nyororo. Hata kucheza yako ni ile ya shida, ya pole pole. Kama Colgate iliisha na bado mwenyewe anaendelea kujitia moyo, hapo ndani kuna Colgate inafinywa kutoka nyuma akatoki. Eti Colgate hapo iliisha na bado inafinywa, mara ikatwa kichwa tupwe kwa nguruwe hapo. Hii watoto mna tabia mbaya sana. Mnafikiri nina pesa ya kutupatupa. Hii ndawa ya meno nimewekelea hapo, mtu asinguse. Mama, ndawa ya meno iko wapi na iliisha? Si utupe hiyo mkebe. Sasa kuna watu hata kwa ibada ni mnyonge, aenda pole pole, hata watu wakicheza na wa confuse, maana ni mpole pole.
Wahitajika wachapa kazi, wahitajika wachapa kazi, wahitajika watu wa kufanya kazi katika shamba la Mungu. Sisi hatuko katika huu ufalme tukae tunde tukingojea kurudi kwa Yesu ama siku zako ziishe uende. Hapana, tumezalika katika huu ufalme, ajenda ikiwa tuwe wachapakazi. In fact, Yesu akikuokoa ndani yake analenga kwamba huyu ataanza kunitumikia, huyu ataingiza mikono yake katika kazi ya shamba la Mungu wangu. Lakini tunamfeli Kristo. Tunapookoka
tunaenda tunaketi chini, eti unajifunza vile huwa kunaendanga. Hizo siku zote bado unajifunza. Muulize mtu, mpaka saa hii bado una study. You are still learning vile huwa kunaendwa.
Yesu anasema kwamba unahitajika watenda kazi. Leo hii uwe na roho ya kumfanyia Mungu kazi. Leo hii uchangue kumfanyia Mungu kazi. Na wale ambao tayari uko katika nafasi ya kumtumikia Mungu, uwe mtu wa bidii, usikubali chochote unafanya katika nyumba ya Mungu kikafia katika mikono yako. Usikubali hicho kikundi cha kucheza kikamaliza kwa mikono yako. Sure hicho kikundi kinaenda. Kama uko kwa intercessor, make sure unapatikana siku ya maombi. Tena kana ukiwa na kufanya kile watu wa kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea na watu wa school. Fika masaa ya sawa ya Sunday school, ufunzwe hiyo memory verse, ufunzwe hiyo presentation. Wanarika patikana katika nafasi yako. Wamama patikana katika nafasi yako. Wababa patikana katika nafasi yako. Tunamfaa Kristo. Kuna mambo tukimfanyia ana raha. Kuna mambo tukifanya katika nyumba yake moyo wake uko na furaha, kwa maana aswa kukuokoa wewe alikuwa anatafuta mtu asimame. Kwa hiyo unafanya. Mimi nitasimama nihubiri, wewe nawe utasimama.
Mupeni Bwana utukufu na sifa.
Unarusha hiyo mwili ina vibrate ku vibrate. Tunacheza, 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 tunacheza. Yani watu wanaanza kufunguliwa, watu wanaanza kufunguliwa. Halafu kama wewe ni mchezaji wangu, ni ibada tunampatia Mungu. Jaribu, yani unakula mziki na unacheka na umesmile. Mtu aliyetoka na mastress yake nyumbani
sema, kwani huyu alilishwa nini?
Mnaenda after the second minute unaanza kuaffect yule mtu positively. Sema, kwani huyu anaishi vipi? Anakula mziki kama amecheka. Unapata kwamba with the time, the third minute mwenyewe tu anaanza kurusharusha mambenga.
Kama alikuwa amesimama kama mti wa kikingi, the fifth minute na yeye pia unaona anaanza kufanya fanya vitu. Una influence watu, una influence watu. Kucheza sio kucheza tu peke yake, kupeleka mwili wako hata na uso uambie watu kitu. Nimependa sana ile imefika mahali ikaona manjeshi yangu wanatingiza kichwa, and they are emphasizing hiyo maneno ya huo wimbo na vile kichwa inafanywa inatia moyo sana, yani ina munguzo, ni kama mhubiri wa mafuta mengi sana anahubiri. Kwa hiyo tu mnafanya ile unafanya haswa Kristo anataka ufanye hiyo, hicho unafanya haswa hicho ndio Kristo alitaka ufanye. Usikubali mtu awaye yote akakuambia tusifanye. Yeye kama hataki kufanya akae yeye mwenyewe, we fanya, wewe fanya. Nilikuwa nimeketi nikasema si saa hiyo wanipatie microphone saa hiyo, lakini kanjiambia oh, leo ni siku ya kufunza. Hiyo wimbo nikimaliza mahubiri lazima irudiwe, nione mmefanya kichwa hivi, kuna mahali mnasisitiza kitu. I felt good. I felt good. I felt good. Nimetamani nione wazee wa kanisa siku ya group ya meetings, nione tu nikiwa ofisini, nione wazee wangu wakiwa tu wako hivi wanatembea tembea tu kwa compound. Ni siku ya group meetings. Ni siku ya group meetings. Let people appear for their meetings. Kwani huwa mnapanga mambo ya hii kanisa lini? Si ni hiyo masaa mumesimama mahali na mnaulizana, oh, tutasimama na pasa namna gani? Uwanja ikipatikana, tutachelewa ama tunaweza tukaanza mpango wa kujenga kanisa mpya. Wajua penye wazee hapaharibiki jambo. I just feel good. When I see you with your daughter, I feel good. Sijawahi kuambia, I feel good. Nasikia vizuri sana. Mzee fulani ako kwa compound. I feel good.
Ningependa nikuone. Ningependa nikuone siku ya group meetings. Watu wanapokunja pamoja, kuna mambo huwa inazalika ndani yao ambao haisa. Ukiwa mbali mbali,
mtaanza tu kuongea kitu kama story. My ideas zitaanza kuflow.
Takeni mumtumikie Mungu. Takeni saa zingine unaweka tu break kidogo hayo mambo yako. Jipatiane tu 1 hour. Umtumikie Mungu, umsafu Mungu. Oh my Lord, ukifanya hivyo utaona utofauti wa maisha. Hakuna mtu alipeana maisha yake kwa kumtumikia Mungu na maisha yake yakabaki kawaida, pamoja na kuombewa, pamoja na kuhudumiwa na huyo mchungaji wako. Wewe nawe tafuta kitu mfanyie huyo Mungu mwenye huwa anaombwa na huyo pasa. Ombi ya pasa wako. Wewe ni mchapakazi, hiyo pasa wako anaenda kukuulizia huko mbinguni, kunakuwa na urahisi wa kufanyiwa, maana tayari heaven iliona kile ulichofanya, ulitambulika kabla hata hiyo maombi hayanja kunja. Matendo yako yatakutetea, kazi yako itakutetea, kazi yako itakufikisha mahali usingefika kama haukufanya hiyo kazi. Tunjia veil, tukamfai Kristo, tukamfaidi Kristo. Kuna kazi zahitajika kufanyika. Nataka nimalizie. Sasa mimi ninaweza nikatumikia Mungu akafurahia. Ndio, jibu ni ndio. Jibu ni ndio. Unaweza ukawa chombo katika mikono ya Bwana. Unaokoka, unapeana maisha yako kwa Kristo.
Na unaanza kufanya kitu, hiyo umeanza kufanya, hiyo ni kazi kubwa sana. Hiyo huo unafanya ni kazi kubwa sana. Kanisa nzima hakujapatikana mtu mwingine wa kufanya hiyo. Uwe na moyo wa kuifanya, uwe na bidii ya kuifanya, uwe na bidii ya kuifanya. Ninatarajia kuona wale wamama ucheza hapa mbele wakiongezeka katika jina la Yesu. Natarajia kuona dancers wakiongezeka katika jina la Yesu. Ninatarajia kuona wazee wa kanisa wakiongezeka, wamama kanisani wakiongezeka, watu wa kazi, watu na maleso zao. Jumamosi wako hapa wakifangia kanisa, wako hapa wakimombu kanisa. Oh my Lord, natarajia kuona kila kikundi watu wakiongezeka, watu wa kazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natarajia na wewe ambaye tayari uko kwa kazi, nione ukiifanya na bidii, nione ukiifanya na bidii, nione ukiifanya na moyo wa kupenda katika jina la Yesu. Wewe unamfaa Kristo, wewe unamfaa Kristo. Vile ulivyo mama unamfaa Kristo. Amua tu leo, kuanzia leo useme ya kwamba pasa alisema ninamfaa Kristo, wacha nianze kufanya kakitu katika nyumba ya Bwana. Unamfaa Kristo wewe. Anakutaka, anakuhitaji, anaanja na wewe. Kuna siku Yesu akatumana akasema ya kwamba endeni kijijini fulani mtampata punda na mwana punda, mfungueni punda na mwana punda muniletee. Na kama mtu atauliza mbona mnamfungua mwana punda na mwana punda, mumwambie ya kwamba mimi niko na haja na yeye. Bado Yesu anaanja na watu hawatumie, bado Yesu anaanja na watu hawatumie. Unaweza ukawa mtoto ukajidharau ukasema lakini mimi si mtu mzima. Wewe mtoto vile, Mungu anaweza akakutumia sana kwa utukufu wa jina lake. Jipeane kwake, anza kutafuta kitu ufanye, anza kufanya kitu kuanzia leo kwa shamba la Mungu. Kazi ni nyingi, watenda kazi ndio wachache. Nazalisha watenda kazi leo katika jina la Yesu Kristo. Ninazalisha watenda kazi leo. Ile roho tu ya kukaa ikuondokee, kukaingie roho ya kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tafuta kasehemu mahali uingililie, tafuta kangapu mahali uingie. Kungali kuna nafasi, kungali kuna kazi nyingi za kufanya, na Yesu mwana wa Mungu angali yako katika biashara ya kutafuta watenda kazi, ako katika biashara ya kutafuta wachapa kazi. Ungana na wale ambao tayari wanachapa kazi, usikae bure, ungana na wale tayari
wanatenda kazi. Idadi kubwa ikaonekana ya wateule wakisimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hiyo inaashiria utenda kazi wa wale watu waliopeana maisha yao na waliojitoa kwa sababu ya kazi. Oh my Lord, unaonanje wale watu watakaosimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu? Ukiwa ndani pia uwe kuna watu katika hao wamesimama, pia uliwafikishia injili, uliwafikishia habari njema.
Unaonanje ikihesabiwa
kanisa ya Shalom Miracle Church, na Yesu na Mungu ana furaha na hiyo kanisa kwa ile kazi inafanyika. Kuwe at least kuna ka contribution kako, kuna ka kitu huo unafanya.
Ni curtains na uchafu zimepanguzwa. Ni wapi hutaki kuona
mahali kuna kaa kama kuna vumbi?
Unafutafuta, na ukifutafuta una machozi, unamwambia Mungu, ninaposafisha nyumba yako ionekane safi, na mimi ukafute machozi yangu, na mimi ukapanguse taabu zilizoning'inia kwa maisha yangu. Unaonaje ya Mungu kitu, unamwambia Mungu, unikumbuke Mungu kwa kile huwa ninafanya. Yule ambaye na nani na niombe, Pastor, niombe, niombe. Nimekutana na watu wa manyumba haya na watu ndani na ni ya kukondisha. Nikawauliza, nikikuombea nyumba ikipata wateja utakuwa unaleta fungu la 10. Basa hakika yake, niombe, niombe. Unamuombea yeye na fungu la 10 lake, hakuna kitu utaona, si yeye na si fungu la 10. Lakini ushuhuda anatoa kwamba nilikuwa na nyumba iko empty, saa hii iko na wateja. As your pastor, mimi ninakaa sasa ningonjee. It is only given once in a month, tithe. Mteja wako ni wa 3,000. Kwa hivyo kila nyumba tenga tatu. Kwa kila tenga tatu, 300 ni ya nani? Ni ya Mungu. Sanya room zote ni 10. 300 tatu times 10, 3,000. Leta kwa Mungu. Basa niombee, biashara yangu iko chini. Uliza, Mungu akikusaidia utafanya nini na hiyo biashara? Itasafu Mungu wako. Makatafunua mengi. Saa ingine anatoa, saa ingine hatoi. Hiyo ndio watu tuko nao kanisani. Mungu akikukumbuka tu leo, ukwachue milioni 1, ndugu yangu wa nyimbo za tenzi, Mungu akukumbuke tu leo, kitoka hii church jioni, ukwachue mita 1, yani 1 million. Unaweza ukamfanyia Mungu na nini na hiyo milioni? Akasema ukweli ni kwamba Biblia iko na basi amenihubiria na amenifunza kila kitu, lakini hii milioni 1 yaweza ikanifaa sana nikitumia ikiwa 1 million. Maana nikianza kupunguza eti fungu la 10 talipa ile siku ingine. Ni sawa na unaendelea, siku ingine utarudi kwa huyo Mungu umwambie akukumbuke. Anakukumbuka na nini? Ukikumbukwa na wewe haumkumbuki. Anayefanya kazi katika nyumba ya Bwana hawezi akafanana na mtu ambaye hafanyi kazi. Taka uwe mfanyikazi katika nyumba ya Bwana. Taka uwe mfanyikazi katika hekalu la Mungu, katika shamba la Mungu. Tafuta mahali uanze kufanya kitu. Uliza mtu, wewe utafanya kitu? Muulize na utake akujibu. Muulize na utake akujibu. Je, utaanza kufanya kazi? Mimi nitafanya kazi. Mwanzo nitaifanya kwa bidii. Mwanzo nitaifanya kwa kutetemeka. Takuanje Yesu aanze kuambia wanafunzi wake. He's just emphasizing, please pray unto the Lord that he may increase, that he may send more laborers in the vineyard. Maana mazao ni mengi. Mungu wa mavuno atume wafanyikazi. Oh my Father, oh my Lord, wakipatikana wainjilishi Ambao wanaingia kijijini kila Saturday, once in a week. Oh, kanisa haitakuwa kawaida tena. Akipatikana tu mtu aanze kufanya kazi fulani, kanisa haitakuwa kawaida tena. Hatutabaki mahali tuko tena. Lakini watu wengi wako, but they are doing nothing, wako tu wamekaa hivi. Tukiangana na wewe leo, siku ile tutaonana tena, pengine ni Jumapili ijayo, baada ya shughuli nyingi za maisha, haukuwa na nafasi na Biblia, haukuomba. Tuanze tena, ni kuambukize ambukize ibada tena, tukiachana tena inaenda inakauka. Lakini yule mtu ambaye anakaa akifanya hiyo kazi, ile ibada inakuwa mpya kila siku kwake, maana kuna mahali anaitumia akimfanyia Mungu kazi. Oh my Lord, ujumbe ni kwamba wewe unamfaa Kristo. Kanisa linajengwa na mimi na wewe, mchango wako na mchango wangu, kile nifanyacho na kile wewe unafanya, tukileta pamoja, hivyo ndivyo tunajenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Make sure you do something. Make sure you do something. Tafuta kitu ya kufanya. Tafuta kitu ufanye. Unamfaa Kristo. Unamfaa Kristo. Usijidharau. Usijidharau. Unapendwa na Yesu Kristo na unamfaa. Anza kumfanyia kazi. Anza kumfanyia kazi. Hata nguvu ya dhambi na tamaa ya dhambi huwa inakatika pale mtu amejitoa kufanya kazi ya Mungu. Hayo maroho ya dhambi na hiyo appetite, hiyo hamu ya kufanya dhambi inakufa unapokuwa na commitment na kazi ya Mungu. Ulikuwa unafuta sigara, hiyo kiu inaisha kwa haraka kama wewe unamfanyia Mungu kazi. Katika kumfanyia Mungu kazi tunafunguliwa, tunabarikiwa, tunainuliwa, tunatetewa, tunapiganiwa. Tafuta ufanye kitu katika nyumba ya Bwana. Tafuta uanze kufanya kitu katika nyumba ya Bwana kuanzia leo, na usikubali hii sauti ikapotea tu na ikawa imeharibika tu, imeingia kwa sikio ikatokea kwa hii sikio ingine. Anza kufanya kitu leo. Ndio ninalazimisha wengine kuwa hasha, nalazimisha wengine kucheza. Ninajua ukiingiza mikono yako kwa kazi ya Mungu unajenga ufalme wa Mungu, naye Mungu atareciprocate, ataanza kukujenga, ataanza kujenga ndoa yako, ataanza kudeal na mume wako asiyeokoka, ataanza kudeal na mke wako asiyeokoka, maana wewe mwanzo umenyoosha mkono, unamfanyia kazi, unajenga ufalme wake, na yeye kivyovyote vile lazima ataanza kukujenga. Anza kujenga ufalme wa mbingu, uone Mungu naye akikujenga. Anza kujenga ufalme wa mbingu, uone ufalme wa mbingu nao ukikujenga. Anza kufanya kazi ya Mungu, naye Mungu uone akianza kufanya kazi katika maisha yako. Waswahili walimaliza hii hesabu wakasema, mkono mtupu haurambwi. Mama, na maombi yako mingi na kushauri leo, ongezea na kufanya kazi ya Mungu. Utakuja kunisalamia uniambie, pasa ulinisaidia. Mkono mtupu haurambwi. Wewe dada, ndugu, usikae kanisani tu ukisema ninangonjea Mungu. Tunamngonjea tukimfanyia kazi, tunamngonjea tukijenga ufalme wake. Hapa Shalom Mariakani, na wewe unayenipokea kwa mitandao ya kijamii, nawe unajenga ufalme wa mbingu katika ile kanisa unaabudu. Do something in that church. Support your pastor. Go with your pastor. Fanya kitu kwa ajili ya Mungu chini ya huyo pastor. Utaona mambo yako yakianza kupata locomotion, ikipata speed ya kuenda. Simama katika miguu yako useme, kumbe kitu ni kumfanyia Mungu kazi.
Kumbe kitu ni kumfanyia Mungu kazi. Leo nitaanza kumfanyia Mungu kazi. Na kwa yule ambaye tayari anafanya kazi, useme ya kwamba leo nitaongezea bidii, leo nitaongezea bidii, leo nitaongezea bidii kwa jina la Yesu Kristo.
Mtazamaji wangu katika Facebook na YouTube, huwezi kumtumikia Mungu kikamilifu kama haujaokoka. Na kushauri ukampatie Bwana Yesu maisha yako ukaokoke. Kanisa, unaweza ukaketi na uanze kufanya hiyo kazi. Ulikuwa mwanakwaya ukabackslide, hauimbi kwaya tena, na kushauri urudi kwa Yesu, na kushauri urudi kwa Yesu, na kushauri urudi kwa Yesu. Ulikuwa mhubiri, mwinjilishi, ukaanguka wokovu. Rudi kwa Yesu na uanze kufanya kile ulikuwa unafanya. Omba maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu mchana wa leo ili ukaniokoe. Ninakubali mimi ni mwenye dhambi na nimepungukiwa na utukufu wako, na ninajua na kuamini kwamba unaweza ukaniokoa. Hivyo pokea maisha yangu ukaniokoe. Futa majina langu katika kitabu cha hukumu na mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Shetani, ondoka kwangu, sikutaki. Roho wa Mungu, ingia ndani yangu, kanijaze na ukanipe nguvu za kumuishia Yesu Kristo kuanzia sasa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Uliyeomba hayo maombi nyuma yangu, hivyo ndivyo umeokoka, hivyo ndivyo umepeana maisha yako kwa Yesu. Ni mwanzo tu wa safari mrefu. Tafuta mahali kanisa karibu na wewe ambapo Yesu anaabudiwa ndani ya roho na kweli. Jiunge na hilo kanisa, jitambulishe kwa mchungaji vile ulivyookoka. Utasaidiwa katika njia ya imani katika jina la Yesu. Uko karibu mitaa ya Mariakani, ungana nami hapa Shalom Miracle Church Mariakani, former Babs Ridge Academy Grounds, area ya Mwereni after Carton Deep. Njoo tuabudu Mungu pamoja, na Bwana atakubariki na kukutenda mema. Naungana na wewe nikikukumbusha ya kwamba watendakazi ndio wachache katika shamba la Mungu. Kazi ni nyingi sana. Chagua leo hii uchukue mojawapo za zile nafasi za watendakazi wanaohitajika. Uwe mchapakazi katika shamba la Mungu na maisha yako hayatakuwa kawaida tena. Andi masana wakati kama huu na kuaga kwa kusema ya kwamba wewe unamfaa Kristo. Wewe ni faida kwa Kristo. Wewe unamfaa Kristo. Ingiza mikono yako kwa kazi ya Mungu. Anakusubiria ufanye hivyo, na ukifanya hivyo Mungu atakubariki. Bye bye. God bless you. Shalom.